Uhali gani huko ulipo mdau wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Klabu ya Yanga siku ya kesho inashuka dimbani kuvaana na Dodoma Jiji. Ni moja ya mchezo ambao utakuwa ni mzuri kutokana na aina ya timu ambayo wanakwenda kukutana nayo. Tunafahamu pia Dodoma Jiji ina wachezaji wenye ubora wa hali ya juu sana. Utakuwa ni mchezo mgumu, mchezo ambao Yanga itahitaji umakini zaidi. Siku ya hii leo, uongozi wa klabu ya Yanga umeweka wazi baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Wapo wachezaji muhimu, wapo wachezaji ambao wamekuwa wakionekana mara nyingi kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia wapo wachezaji ambao wamekuwa hawaanzi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Golikipa nambari 1 kutoka nchini Mali, Djigui Diarra, kwenye mchezo wa siku ya kesho anakosekana. Djigui Diarra anakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana na kusafiri kuelekea nchini Mali kwa ajili ya kambi ya timu ya taifa. Bwana mdogo Kibwana Shomari naye pia anakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana na majeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba. Tunafahamu pia Kibwana Shomari ni mchezaji ambaye mara nyingi tumekuwa tunamuona kwenye kikosi cha kwanza, hivyo anakwenda kukosekana kwenye mchezo mwingine tena wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mchezaji mwingine ambaye anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho ni pamoja na Mukoko Tonombe. Mukoko anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana hata hivyo yeye mwenyewe anasafiri kuelekea nchini kwa upande wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao tayari ameitwa kwenye kikosi hicho. Lakini pia Deus Kaseke naye anakwenda kukosekana kwenye mchezo huo. Deus Kaseke tunafahamu pia amekuwa si mchezaji ambaye anapata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza msimu huu. Huenda pia ukawa ni msimu wake wa mwisho ndani ya klabu ya Yanga kutokana na kushindwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Dickson Ambundo bado naye pia kwa upande wa Yanga wameweka wazi kwamba kocha Mohamed Nabi hataweza kumtumia kwenye mchezo wa siku ya kesho. Licha ya kuwa fiti, lakini bado anasubiriwa labda naye aende kupata nafasi kwenye michezo kule Kombe la Mapinduzi Zanzibar. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho ni Yacouba Songne. Yacouba Songne tunafahamu pia ni majeraha ya muda mrefu zaidi. Alipatwa na majeraha kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 3-1. Tangu kipindi hicho Yacouba Songne hajaweza kuonekana kwenye kikosi licha ya kurejea sasa hivi na kufanya baadhi ya mazoezi ili kurudisha mwili sawa. Mchezaji mwingine ni bwana mdogo Yusufu Athumani. Yusufu Athumani anakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana naye pia kuwa na majeraha ambayo yamemweka nje kwa muda mrefu kama mwezi mmoja hivi, hajaweza kupata nafasi ya kurejea tena uwanjani. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Kwa upande wako pia unadhani kutokana na orodha hii ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Dodoma Jiji, je, klabu ya Yanga itapata shida au bado itaonekana vile vile inacheza mpira wao ambao umekuwa unavutiwa siku zote? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote.